Shalom shalom. Nitaka nikuletee ujumbe wa Mungu ambao unazungumza kuhusu unabii, si ndio? Kuna watu wanahitaji niwape unabii, si ndio? Sawa. Na kuna wengine wanapiga simu, si ndio? Labda nisaidie jambo moja. Jambo moja nataka naomba mlifahamu kuhusu jambo hilo. Amina. Naomba mfahamu kuhusu swala la unabii. Biblia inasema ukisoma Petro wa pili ile sura ya kwanza, sawa? Mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii, sawa, ulioletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, sawa, bali unabii uletwa kwa nini? Kwa mapenzi ya Mungu, yani Roho Mtakatifu anavyotufunulia. Kwa kuwa Roho Mtakatifu anasema na watu na kuwafunulia watu, si kwa mapenzi ya mtu, sawa? Amina, sawa. Na Biblia haijaja kwa mapenzi ya mtu, bali Roho Mtakatifu aliwafungua watu ili wapate kufanya kuandika hivyo vitabu, sawa. Na unabii hivyo hivyo, sawa, na uponyaji hivyo hivyo, na uandishi hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna uandishi, kuna maandiko ya waandishi na kuna maandiko ya nini ya wanahabari na kuna maandiko ya Mungu, sawa. Hivyo hivyo, na kuna unabii wa Roho Mtakatifu kama apendavyo yeye, na kuna unabii unatolewa na nini? Na watu kama anavyotaka watu, na kuna unabii unatolewa na mapepo. Amen. Kwa hiyo Biblia imesema hivyo kwamba hakuna unabii unakuja kwa kutafsiriwa kama vile apendavyo mtu, bali Roho wa Mungu anakaa ndani ya mtu na kumweleza mtu shida ya mtu na kitu kilichopo. Amen. Kwa hiyo nitaka niwaambie, kuna mtu ananiambia wewe umesomea wapi unabii? Umejifunza wapi unabii? Sikiliza, sawa? Unatakiwa ujifunze. Nimekueleza habari ya mlima wa Sekenke, sawa? Unaona kile ambacho Mungu anakuonyesha alafu anakupa maana, sawa? Mungu anakufunulia kitu juu ya mtu na anakupa maana. Sio wewe useme kwamba unajifunza unabii ili umtabirie mtu. Hakunaga unabii wa hivyo, sawa? Hakunaga unabii wa hivyo wa kujifunza ili ukamtabirie mtu. Hakuna kitu kama hicho. Kama ni hivyo, wale wote ambao wamesoma vyuo vya manabii basi wangewatabiria makanisa yao yote, yani wangewatabiria waumini wao wote, sawa? Lakini Mungu hashindwi na jambo lolote, sawa? Mungu anaweza akakufunulia kanisa zima kwa ujumla kwamba kanisa hili ni la shetani, kanisa hili linafanya uovu, sawa? Au kanisa hili ni la kwangu, kanisa hili ni la mbinguni. Anakufunulia hivyo. Yule mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, Mungu anakufunulia mmoja mmoja. Leo anakufunulia huyu, kesho anakufunulia huyu, kesho kutwa huyu, sawa? Sasa kwa hiyo mnaosomea unabii kwamba Mungu, basi kwa kusoma kwenu unabii hivyo, sawa, mnavyotafsiri kwa mapenzi yenu, basi mngewatabiria waumini wote kanisani. Yaani wewe unaanza na mmoja mmoja mpaka mwisho. Ni kitu kama hicho hakipo, kwamba ni uongo na ni ubatili, sawa? Mungu anaweza, lakini Mungu hafanyi hivyo kwa wakati huo. Anafanya kwa mmoja mmoja, leo wewe, kesho wewe, kesho kutwa wewe. Lakini kwa kanisa zima anaweza, anakuonyesha kanisa zima hili limeanguka, kanisa liko chini ya giza, kanisa liko chini ya Mungu. Hiyo anafanya. Amen. Sasa huko chuoni, chuo cha unabii, utasoma, utajifunza, sawa, kwamba utajifunza kwamba Mungu anapokuonyesha jambo fulani anakuwa na maana gani, anasema nini, sawa? Au mtu anapokusimulia matatizo yake, unakuwa unajua kwamba ana shida gani na hii shida inatokea wapi na iko upande gani, uombee wapi, sawa? Hicho ndicho kama unasoma unabii ndio unaweza kujifunza kitu kama hicho. Lakini sio kumtabiria mtu kaja sasa hivi hapo unamwambia ukiona hivyo labda Roho wa Mungu ameshakuonyesha huyo mtu, alishakufunulia huyo mtu kabla hata hajaja, sawa? Lakini vinginevyo ukitaka tu una roho ya Mungu tukatafsiri tu kwa kusoma umtabirie mtu, huo utakuwa ni utapeli na utakuwa ni uongo, utakuwa unadanganya watu. Na nyinyi watu mtakuwa mnadanganywa, sawa? Mtakuwa mnadanganywa kwa sababu anasema Roho wa Mungu ndo anatafsiri. Maono mangapi nimewaonyesha, eh? Unaonyeshwa miti, unaonyeshwa babakuli, unaonyeshwa sijui magari, lakini Mungu anakupa maana, anakuambia hichi kina maana hii na hichi kina maana hii, sawa? Na mimi nitapokuja kukufundisha na kufundisha nakwambia hichi ukiona hivi na hivi unajua kuna maana hii na hii na hii, sawa? Kuna hiki na hiki na hiki. Vile nitakavyokufundisha, mtu anapokuja anasema bwana, mimi nina shida hii na hii na hii, kwa maelezo yake unakuwa umeshajua shida yake iko wapi, iko sehemu gani, tatizo liko wapi, unakuwa umeshafahamu, si ndio? Yote hayo kwa Mungu yanawezekana. Unapomwambia mtu anapokueleza, Sawa? Kutokana na ule uwezo wako wa kiroho, umeshapitia vitu vingi na umejua vitu vingi na Mungu amekufunulia vitu vingi, unakuwa unajua huyu tu shida yake iko sehemu gani. Amen. Lakini kinyume na hapo utakuwa unatabiri uongo. Unatoa. Ndio maana mimi watu ambao wanasema bwana nataka unabii, nitolee unabii, naambia mimi sifanyi hiyo kazi. Sawa? Ukijiuza katika Biblia, manabii wa zamani waliofanya muujiza ni wachache tu. Sawa? Agano Jipya ndo Bwana alikuja kwa ajili ya kujenga imani, kwa ajili ya kujenga kanisa lake. Ndio maana wakawa manabii wake wote wanafanya muujiza. Sawa? Lakini kipindi cha nyuma, Agano la Kale, Musa alifanya muujiza, Isaya alifanya muujiza, Ezekiel alifanya muujiza, eh? Nehemia alifanya muujiza, eh? Hakuna, si ndio? Lakini walitumwa kuwakemea watu dhambi yao, na walikuwa wanatamka neno inakuwa, sio? Inakuwa, si ndio? Musa alifanya muujiza, Elia alifanya muujiza, Elisha alifanya muujiza, si ndio? Lakini kuna ambao walikuwa wamesimama kwenye mstari wa Mungu, na ndivyo ilivyo hata sasa. Sawa? Kuna manabii wa Mungu ambao wapo kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini kuna manabii wa shetani, sawa, wanataka kulazimisha kufanya unabii ili wapate umaarufu. Amen. Ndugu, soma Biblia ujue Biblia. Usome Biblia ujue Biblia. Kuna mtu aliniambia, yani ngoja niachane na hiyo. Kwa hiyo unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mtu kama apendavyo mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu kiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo mimi ninapokueleza habari ya swala hilo ambalo wewe unataka upewe unabii, ninapokueleza namna hiyo, ndugu, naomba ufahamu. Watu wanapenda sana muujiza, wanapenda sana vitu vya kushangaza, vitu vya maajabu maajabu, na ndio maana wanatapeliwa. Sawa? Amina. Wewe unaweza ukaniambia nikupe muujiza wako au nikufanyie muujiza wako, lakini ukiangalia una matatizo, eh? Kwanza uombewe au ukabatizwe ndio matatizo yako yaishe, ndio upate huo muujiza. Sawa? Sasa nikupe muujiza tu wakati una matatizo na mashida wapi na wapi, eh? Lazima kwanza nishughulike na maombi, nikuombee. Sawa? Sasa basi, kwa wewe ambaye unahangaika, sawa, tambua kwamba mimi namtumikia Mungu wa kweli, sihitaji utapeli, sihitaji kukutapeli. Kile Mungu akinifunulia ndio nitakwambia. Sawa? Mungu anaweza akanifunulia hata wewe mwenyewe haujui na nikakueleza. Kama tumeona nabii mbalimbali ninazitoa kwa watu, sawa? Na kuna mambo mengine sasa wewe ukiniforce mimi siwezi nikatoa kama mimi ninavyotaka mpaka Bwana aseme na mimi. Sawa? Kuna mwanao kwenye maombi, eh? Mtu anaweza kusema niombee, na mimi nikakwambia Bwana sasa hivi na ratiba ya kuombea watu wengine, sasa nikakuombea. Subiri wiki ijayo, eh? Lakini mimi nasema, lakini sasa hivi tu nikiingia kwenye maombi kwa wale nao waombea kila siku, nikaambiwa nikuombee na wewe, yani nikapewa kila kitu chako. Sawa? Umeona? Yaani vile Mungu anavyotaka yeye. Sawa? Mimi nilipanga wewe wiki ijayo, lakini Mungu ananiambia huyu ni sasa hivi. Sawa? Mimi nakuombea wewe sasa hivi, kumbe Mungu amepanga jibu lako ni wiki ijayo. Amen. Kwa ndivyo Mungu anavyoenenda. Tutaji utapeli, sitaji kutapeli, nasimama kwenye iliyo kweli. Kwa hiyo wewe unasema kwamba nabii umesomea wapi chuo cha nani, chuo cha unabii, sijui nini? Nimekwambia mimi chuo changu nimesomea mbinguni, sawa? Na unabii nautoa kutoka kwa Mungu mwenyewe, sio kwa kufundishwa na mtu. Nafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ananielekeza vitu, ananieleza vitu, ananifundisha vitu vya mafumbo na ananieleza maana yake, sawa? Na ananipa maelezo yake. Umeelewa? Nilikwambia kwa habari za nguo, si ndio? Habari za nguo. Kijana, kuna vijana wameacha chuo cha Biblia, eh? Wanifuata katika roho na kuniambia Bwana njoo jiunge kwenye chuo chetu cha unabii. Tunajifunza kuangalia rangi za mtu, amevaa nguo gani, kisha unajua mambo yake. Nikawapa hilo andiko. Huko katika roho nikawapa hilo andiko. Sawa. Si kwamba hicho kisema kwa sababu habari ya rangi, sawa. Sio sawa, ni sawa, lakini huwezi kumtabiria mtu kama unavyotaka wewe. Yaani swala la nguo linakuja katika ulimwengu wa roho, sio kimwili. Sawa? Katika ulimwengu wa roho nitakapokuona wewe, Mungu atakaponionyesha wewe, ninapokuombea akanionyesha umevaa nguo nyeusi, akanionyesha umevaa nguo ya kawaida nyeusi, najua una matatizo gani. Sawa? Hata kama onyesha umevaa nguo ya ndani nyeusi au nyekundu au nyeupe, najua wewe uko upande gani, una shida gani. Kwa hiyo nakuwa najua mambo yako yote. Kwa hiyo rangi inakuwa kama ufunguo.
wa kujua shida yako, sawa? Lakini sio kwenye damu na nyama hivi umwambie mtu kwa sababu amevaa nguo nyekundu, mwambie hey, wewe hivi na hivi na hivi hivi, huo unakuwa ni ubatili, ni uongo. Na mimi nikakwambia kama ndio hivyo basi makanisa yote Mungu angekuwa anatabiriwa. Unajua kwamba huo ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu mtu leo atavaa nguo nyeupe, kisha atavaa nguo ya blue, kisha atavaa nguo nyeusi. Unajua nguo anayependa kutoka rohoni mwake? Anapenda rangi nyeusi kutoka rohoni mwake. Na kwa sababu anapenda hivyo, maana yake ana matatizo. Ndio maana amejikuta yuko hivyo. Amen. Kwa hiyo tunaenda katika roho, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, sio kwa mapenzi yetu sisi. Amen. Kwa nadhani hapa kama umenielewa, Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amina.